Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nafikiria kwamba upo salama na neema ya Kristo kunawe popote pale ulipo. Asante na hongera kwa wewe ambao unaendelea kufuatia channel hii. Ninajua kwa hakika ya kwamba mpaka hapa sio bure na ijawa bure. Ni kweli waweza ukasikia maneno mawili matatu ambayo yaweza kukukera na unaweza ukaona kwamba yamekwenda kinyume na utashi wako, lakini mi nitakachoomba tu kwa watu ambao mnaendelea kufuatia channel hii, usitaki kila kitu kikupendeze, usitaki kila kitu kikufurahishe, ila kwa yale machache ami kwa mengi ambayo unayoyasikia, chukua machache yanayokufaa, visivyokufaa achana navyo. Na kwa wewe ambaye unaona vyote havikufai lakini bado unaendelea kufuatilia, lazima jiulize kwa nini pia. Najua unaweza ukanifuatilia kwa nia mbaya, kutaka kujua anazungumza nini huyu, mbona kama aeleweke, lakini mwisho wa siku utakuja tu kuelewa nini kinachoendelea hapa. Nilizungumza tangu mwanzoni kwamba channel hii ni ya watu waliokusudiwa tu na sio ya kuja kujaza ama kuongeza viewers ama subscribers. Ndio maana unaona effort yangu nyingi sio watu wangapi wanaangalia, effort yangu nyingi ni wangapi wamesaidika kutokana na channel hii hapa kuwepo. Asante Mungu sana kwa wale wawili watatu ambao wameweza kuwasaidia kutokana na channel hii, na labda kuna wengine ambao mmesaidika, ndio mmetoka kwenye vipengele kadha wa kadha, mfano kujichua, kuzinizini hovyo, na ulikuwa labda unaotota ndoto mbaya kutokana na title ambazo ziliweza kupita siku za nyuma, ukaweza kusaidika. Lakini najua ni watu wengi ambao baada ya kusaidiwa ama baada ya kusaidika wanakujaga kurudi kwa Yesu. Yesu aliwaponya watu 10, ila alirudi tu mmoja kwenda kumshukuru. Sijui na maana kwamba uje nishukuru ufanye chochote eti sijui usapoti huduma. Mimi sihitaji mtu yoyote ambaye atakaye support huduma kwa pesa yoyote. Kusapoti kwako huduma labda ni kushare na kuambia ndugu, hapa kuna ujumbe ulionisaidia. Mimi sihitaji support ya huduma kusema kununua kamera ya huduma, sijui kununua nini ya huduma. No. Ikihitajika mimi mwenyewe nitafanya kazi na nitanunua. Lakini kama sivyo, ninacholenga zaidi sana hapa ni moyo wa mtu. Ninajua Mungu kama Mungu kabisa, pesa, kamera na vingine na huduma zingine zote ambazo zinazoendelea zinatafuta moyo wa mtu, zio kwa ubora ili moyo wa mtu upatikane. Kwa hiyo hongera tu kwa ambao unazidi kutufuatilia, japo kwa uchungu, kwa maumivu, wakati mwingine maneno yanakuvuruga uelewe kinachoendelea, lakini bado unaendelea kuwepo hapa. Najua Mungu ana makusudi na wewe. Title inasema kizazi cha leo hawataki kuonya ama hawataki kuonywa. Dunia tumeumbwa hapa kwa sababu ya kupangana. Yaani mwanadamu aliwekwa duniani, hakuna anayejua yote 100%. Ndio maana kila mtu anamhitaji mtu mwingine. Ndio maana tunahitaji kupangana mahali ambapo hatujakaa sawa, tupangane sisi kwa sisi. Hapa amekosea, lazima anyohoshwe. Kiasili kuonywa ni kupangwa, kuonywa sio kuchukiwa. Walimwengu tumechukua ya maneno katika tafsiri mbaya sana. Mtu anapoonywa inaonekana zaidi ya kwamba anapigwa vita. Mtu anapokemewa anaonekana kwamba anapigwa vita. Lakini ngoja nikwambie, moja kati ya mtu ambaye unatakiwa kumshukuru sana kwenye maisha yako ni mtu ambaye anakuonya na kukemea na kukaripia ama na kushauri wakati unapokosea. Sio mtu anayekupongeza wakati unapotenda wema na wakati unapokosea yeye ni mwendo tu kukupongeza. Mtu kabisa unayefaa kumshukuru wakati wako wote wa kuwepo chini ya jua ni mtu ambaye alijitoa yeye ili akukosoe wewe. Sasa dunia ilikuwa ni hivi. Kiasili Mungu alipoiumba dunia ilikuwa nzuri na safi. Alipokosa mwanadamu, alipokosa shetani, ilibidi atumwe hapa duniani. Sasa nikamsome huyu kwenye maandiko fulani hapa. Some kwenye Yohana Sura yake nimsome kwanza kwenye Korinto wa pili 4:4. Korinto wa pili 4:4 anasema, Korinto wa pili msome 4:4, anasema 4:4 wa Korinto wa pili anasema hivi: ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao, wasiamini, isiwazukie wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili na ya utukufu wake Kristo aliye sura ya Mungu. Narudia, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura ya Mungu. Nataka tuende na neno Mungu wa dunia. Akijadiliwa kwa habari ya Mungu wa dunia, ni mtawala wa dunia. Tunajua zaidi ya kwamba dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Mungu, lakini kuna vitu ambavyo shetani ama mwanadamu pia anaweza akatawala. Mfano, wewe na mke wako, mke wako huyo ulionaye ni mtu wa Mungu, wewe pia ni mtu wa Mungu, lakini wewe unamtawala mke wako. Kitu kingine gani? Company ama watu wanaotumika pale, watu wote waliopo pale ni mali ya Mungu. Kwa hiyo vitu vinaweza vikawa vya Mungu, lakini aliyevitawala ni shetani ama ni mwanadamu. Unaweza ukawa wa Mungu, lakini unatawaliwa na shetani, na kila kitu kilichopo ni cha Mungu, lakini kuna vitu vinatawaliwa na watu wengine na kuna vitu vinatawaliwa na shetani. Sasa dunia tulio ndani yake, mtawala aliyopo hapa, aliye Mungu wa hapa ni shetani. Sasa kazi ya huyo jamaa, anapofusha fikra, apofushi macho, apofushi sijui tumbo, anapofusha fikra, sababu humu ndimo kuna kila kitu, akilini na moyoni ndo kuna kila kitu. Akipofusha hivyo, wewe unabaki wa kawaida sana. Sasa as long as shetani tayari yupo, shetani tayari yupo, ilipelekea mara moja kazi ya dunia kuwa mbaya asilimia kubwa. Mengi yaliyokuwa yanaendelea yalikuwa yale ambayo yatakayompendeza shetani. Yaani tunajiona kana kwamba tunatenda yale yanayofurahisha mwili wetu, na baada ya hapo tunakuwa ni wanadamu ambao tunafanya sana matakwa ya mwili kuliko kuyafanya yale ambayo Kristo aliyakusudia ndani yetu. Sasa msikie Yesu alivyosema kwenye Yohana 4:4. Yohana 4:4 Yesu alisema kitu kimoja hapa. Yohana 7:7, samahani. Yohana 7:7 Yesu alisema kitu kimoja, akasema, kwa hiyo ni Luka, nimesema Yohana. Yohana 7:7. Namsoma, anasema ya kwamba naam. 7:7 anasema, ulimwengu hauwezi kuwachukia ninyi, bali unanichukia mimi, kwa sababu mimi nazishuhudia ya kuwa kazi zake ni mbovu. Yesu anasema kitu kimoja, ulimwengu hawezi ukachukia mtu ambaye aongei kinyume nao. Yesu kama alikuja, Yesu kama alikuja, Yesu ambaye unamjua yuko mbinguni. Hii imethibitishwa kwenye waraka wa kwanza wa Yohane 3:8 ya kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hilo mwana wa Adamu alidhihirishwa, aliletwa, alitumwa ili kuzivunja kazi zake. Yesu alipofika duniani alianza kushuhudia, alianza kuongea uasi na uovu aliokuta duniani.
Hapo ulikuwa ni utangulizi ambao nilitaka niweke mwanga. Sasa nataka niseme nini? Duniani hapa tulipo, tunaishi hapa kwa kupangana. Yaani hapa tulitakiwa kabisa tuwe ni watu wa kukosoana. Ndio maana nataka niongee hiki kitu ya kwamba jiulize kwa nini watoto waliopo Afrika haswa vijijini wana nidhamu sana kuliko watoto wanaokomalia mahali ambapo nyewe mnaita mjini. Ila mimi najua mjini na kijijini vina depends na akili ya mtu, ila kuna mahali ambapo wanaita mjini na kijijini. Jiulize swali, kwa nini watoto wengi wa kijijini wanakuwa na nidhamu kubwa, lakini watoto wengi wa mjini wanakuwa hawana nidhamu? Ni kwamba mjini wanaruhusu mtu aishi apendavyo, wakati kijijini ama kwenye miji isiyoendelea, yani kama vile Afrika, mfano pale kwetu Nyarugusu, Kongo, mzazi wa mtoto mmoja anaweza kamkaripia mtoto mwingine. Ile walisaidizana malezi, walisaidiana kulea, ndio maana watoto wanakuwa wana nidhamu. Imagine Marekani, watoto wengi wanaharibika. Unaweza ukamwona mtoto mwenzako anafanya kosa pale, lakini hauruhusiwi kumkemea, uruhusiwi kumwambia, uruhusiwi kumkosoa. Siku moja nikawa nipo nyumbani, nimekaa na familia yetu shuleni kwao, na mtoto wa sister akawa amepiga simu, sema huku Hamisi huku hataki kusikiliza. Tunamwambia tulia, hataki kutulia, tutamtuma nyumbani. Sasa nikawa najiuliza kazi ya mwalimu ni nini? Mbona mwalimu naye pia ni mzazi? Kwa nini tu kama mmempea maelekezo, kwa nini msimkungute fimbo huyo? Government imekataa. Kiasili kuna sheria zingine ambazo zinawekwa, tunafikiri kwamba zimekaa kiroho, kumbe zinatuharibia watoto. Sababu kiasili kosa kama kosa lilifaa likosolewe pale tu linapotendeka, wala sio kusubiria. Mtoto ametenda kosa, unanipigia simu ili iweje? Wewe ndio ulikuwa pale, shughulikia, nipe ripoti. Sasa Afrika watu wanasaidizana kulea. Mtoto mwenzako aweze akachezea matope na huko hapo, utampiga fimbo, unampeleka kwa mzazi wake, alifanya moja mbili tatu, na mzazi hatofanya chochote. Sasa nataka niseme nini hapa? Tupo duniani kwa ajili ya kukosoana. Kuna kitu ambacho kinaitwa ubinafsi. Kuna watu wengi ni wabinafsi, alafu wanafikiri ubinafsi ndiyo hekima ama ndiyo kuwa kiroho. Yaani wao wanajali tu maisha yao, hawajali maisha ya watu wengine. Nikusomea kwanza ile andiko wa Filipi, msome wa Filipi sura yake ya pili. Filipi 2 mstari wa 3 anasema, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenzake kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo ndani ya Kristo Yesu. Ndugu, Yesu hakuangalia mambo yake. Unajua kuna watu hapa duniani, as long as kuna kitu akimuhusu yeye, kuna kitu akimuathiri yeye, aweze akakijadili, aweze akataka kuongea ili wengine wasaidike. Na hiyo si kana kwamba ni hekima. Mimi hekima sio hiyo. Hekima, tafsiri ya hekima, hekima ni kuongea jambo sahihi kutokana na ufahamu sahihi ulio nao kwa wakati sahihi. Hekima sio kunyamaza. Wewe unayeona kila kitu na unanyamaza, unaona mambo yanaharibika, unanyamaza, alafu unasema mimi nina hekima kuliko. Hiyo sio hekima, ni kiburi au ni mapepo ulionayo. Sababu kiasili kila mtu anayeitwa na kujiita wa Mungu ama mtu aliye na utu, anapoona mambo hayajakaa sawa, hapo ndipo anapojitahidi aongee chochote ili awasaidie watu. Mimi ngoja niwaambie, kuna vitu vinaharibika kwa maneno yaliyotamkwa, kuna vitu viliharibika kwa maamuzi yaliyotamkwa. Yesu asifiwe. Sasa nataka niongee nini mahali hapa?
Can you imagine? Yesu hapo mnaposema kwamba tusiingilie mambo ya wengine, haya ni mambo ya private, haya ni mambo ya mtu binafsi, ni huduma ya mtu binafsi, tusiingililiane kwenye huduma. Ndugu, kwenye huduma tunaingililiana sana, kwa sababu kiasili huduma sio yako, huduma ni ya Mungu aliye hai. Si kana kwamba tusiingilie. Wewe jiulize, Yesu kafanya dhambi gani? Kwa nini naye pia alituingilia katika dhambi zetu? Si angetuacha? Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali tuangalie mambo ya wengine. Kitendo cha kuangalia mambo ya wengine ni kuangalia kama mwingine anavyoishi ndivyo mwanadamu alivyotakiwa kuishi. Ndio maana binti, usije ukashangae wanakukosoa katika mambo mengi. Sasa generation ya leo haitaki kukosoa kwanza, na si kana kwamba hawataki kukosoa kwa sababu hawaoni vya kukosoa. Yaani si kana kwamba hatutaki kuonya, kana kwamba hatuoni vya kuonya. Hatutaki kukemea, hatuoni vya kukemea, ama hatutaki kushauri kwa sababu hatutaki kushauri. Kuna sababu kadhaa ambazo zinafanya watu wasiongei vitu fulani. Moja, uoga. Alafu mbili, tunaona hapa mimi nikimsema hiki yeye hata nisema kile. Kwa hiyo unaona bora tu mimi ninyamaze naye asiniseme. Yesu asifiwe. Nataka kusema nini hapa? Kama tu umepata neema. Hapa naongea, hapa najaribu, japokuwa nasoma maandiko lakini nataka niongee ubinadamu. Ubinadamu kabisa ni kusaishana. Ni kusaishana, yani unapoona mwenzako anakwenda yaliyo kinyume na utu ama na mila ama na taratibu za kimungu ama taratibu za kiutu, jaribu kumwelekeza, jaribu kumwambia ndugu, haya maisha hayakufaa kuwa hivi, tulifaa tutembee 1 2 3 4. Zaidi ya yote, wanadamu tupo tayari kumuona mtu amevaa nguo imekatika kwenye makalio, anatembea nayo barabarani, alafu unamuona tu unanyamaza. Wewe niambie, huyo mtu akienda kupatikana na hasara huko mbele, nani alaumiwe? Umemwona mtu anaingia ndani ya gari, umeona tairi inatikisika kwamba inaweza ikachomoka wakati wowote hapo mbele. Huyo mtu akienda kukufa huyo, si unaona wewe ndio unalaumiwa mpendwa? Nataka niseme nini kwa haya? Tunayaona mengi ambayo yanaendelea vibaya kuanzia kwenye community zetu za Wabembe, lakini pia kuanzia kwenye jamii zetu na kwenye serikali zetu. Tunaona kuna mambo mengi yameenda hayajakaa sawa kabisa, lakini as long as hayakuhusu wewe, una muda wa kuongea. Ndugu, ukweli ni kwamba si kana kwamba una hekima, si kana kwamba wewe ndo uko tu na maisha yako. Wewe ni mbinafsi, wewe una kiburi. Wewe una kiburi na kitakachokuja baadaye wewe utahukumiwa pale pa mtu yule. Yaani umeona mtu amewekewa sumu tu, amekorogewa sumu, amepangiwa hicho chakula, wewe unakaa tu unamtizama. Tuone kitatokea nini. Unajua kuna watu kwenye hizo huduma mfano wanaona mimi ulimwengu ninaenda vibaya. Ulimwengu mimi naenda vibaya. Wenyewe wanachokaa tu ni kunijadili huko. Kama unaona mimi naenda vibaya, nijadili wazi mbele za watu, nijadili wazi mbele za watu. Ulimwengu umefanya 1 2 3. Nikisikia mimi kama nina Mungu ndani yangu, nitageuka. Kiasili, usichague namna gani ya kukemewa ama ya kushauriwa ama ya kuonywa. Waweza ukakemewa kwa style yoyote, iwe kwenye mtandao, iwe private, iwe kwa njia yoyote, ili mradi tu angalia anayekukemea na malengo gani. Sasa hatutaki kukemea. Hatutaki kukemea, hatutaki kuonya, hatutaki kushauri. Tunaridhika na maisha yetu. Watu waingie hatarini, hayo hayatuhusu sisi. Sisi tumeridhika na maisha yetu. Huo sio ubinadamu. Ubinadamu ni kutokutaka wengine wenza, yani ni kutokutaka mtu aumie kwa kitu ambacho una uwezo wa kufanya. Yesu asifiwe. Sasa kizazi hiki hawataki kukemewa. As long as hawataki mtu, wenyewe hawataki kukemea mtu, na wao pia hawataki kukemewa. Ndugu, mimi kwangu nasikia interview ya mwimbaji mmoja wa gospel, anasema yeye apendagi vya kuongea ongea, eti anamwonaga ulimwengu kwamba ni mchanga wa kiroho. Nione mchanga wa kiroho, nione udongo wa kiroho. Mimi ninachojua ni kitu kimoja. Yeyote anayeona makosa anayanyamazia, huyo mtu hana hekima, huyo mtu ana kiburi, ana mapepo, alafu tena ni mbinafsi mbaya, ni mnafiki.
Huwezi ukamchekea mtu huku na wakati huku unajua huku amefanya vibaya. Sasa hawataki kukemewa sasa, kwa sababu wenyewe hawataki kukemea, wao nao hawataki kukemewa. Sikuingilia vyako, siingilii vyangu. Sasa kwangu mimi najua kazi yangu ni moja, kuongea uovu popote pale unapojificha, haijalishi umetendwa na nani. Kiasili hatumchukii mtu. Yaani hicho ambacho watu wengine mnakuwaga mnajijazia, sema yule anamwongea gongega mtu fulani sana, inawezekana anakuwaga anamchukia. Mimi kutoka ndani ya moyo, kutoka ndani ya moyo sijawahi kumchukia mtu. Ninachukia kibaya anachokitenda mtu. Ndio maana ukinisikia ninaongea mtu, ila ninaongea tabia iliyo ndani ya huyo mtu. Naomba sana, naomba sana tuwe ni watu ambao takaojua namna gani ya kwenda, namna gani ya kutembea, haswa mbele ya Bwana. Tujaribu, tujaribu wapendwa. Soma kitabu cha Ibrania hapa 10. Ibrania 10:24, 25. Anasema tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia. Ndugu, tupo duniani hapa kwa kuonyana. Yesu mwenyewe alikuja hapa kuonya na kuinyoosha dunia kwa jinsi ilivyokuwa napinda. Sasa wewe shida, unaona mwenzako anaenda kufa na unamwacha. Ndio maana nyie ambao mnakemewa na mnajiona bado mnabaki kwa wenye haki. Najua shetani of course anaweza akakufanya ujiamini sana. Unapokemewa ndio sasa unapanda sasa mabega zaidi. Nimsikia alisema mwimbaji fulani eti mimi naonaga tu anaongea kama watoto, unajua ukimjibu ni sawa sawa, utajifanya sawa sawa naye. Ndio maana nimesema hivi, ukiwa mtu wa kunyamaza ujue tu una kiburi. Ujue una kiburi. Ujue una kiburi. Sasa hiyo ndio sababu iliyopo, lakini tusiache kuonyana, kukaripiana, kwa sababu siku inakuja kiasili utaulizwa uliacha nini, ukashika nini. Sasa wewe unaendelea na maisha yako ambayo unayajua wewe. Ghadhabu ya Mungu inakuja, ghadhabu ya Mungu inakuja, na kila mtu atatoa hesabu. Nisome andiko la mwisho kwenye Methali hapa. Methali sura yake ngapi? 3:12. Anasema, kwa kuwa Bwana ampendaye umrudi, kama vile baba mwanawe, kama vile baba ampendaye mwanaye. Narudia, kwa kuwa Bwana ampendaye umrudi, kama vile baba mwanawe ampendezaye. Mungu anamrudi. Kumrudi mtu ni kujaribu kukufanyia kituko ambacho kitakachokustua ili ujue kwamba umepotea. Kuna watu walitishiwa, akina Sauli. Mungu alimtumia Samueli akamwambia, ufalme wako wewe kutii ni bora kuliko dhabihu, kwa kuwa hukunitii mimi, mimi nami pia nimekuacha, nimekukataa. Si kana kwamba Mungu alimkataa bana. Anayekataliwa na Mungu kiasi liwaga anakufa ama anabaki anaishi maisha ya ovyo. Angalia akina Kaini. Sasa aliyokata Samueli aliambiwa ili astuke, maneno magumu makali ili astuke. Sasa nyie mnapoambiwa maneno magumu, nyie mnaita kwa jaribu. Nimalize kwa kutoa tofauti wa kuhukumu na kuonya ama kukemea. Kuhukumu ni kazi ya Mungu, na nafurahi sana kukwambia hakuna mhubiri ambaye ashawahi kuhukumu.
Yaani hao mengine ambao mnafundishana huko kwenye madhehebu, sema kwamba leo watu wanahukumu wengine, kule sio kuhukumu, kwa sababu shida ya walimwengu leo, unapokemewa unasema kwamba unahukumiwa. Kukemewa ni mtu anajaribu kukuzuia ili usifikie hukumu. Maana hukumu hapa unaweza ukaipitia, unapitia matatizo kadha wa kadha, lakini hukumu Mungu iko nayo na ni malipo ya ile kazi nzuri ama ambayo uliyoifanya duniani. Hapa tunanyoshana, tunawekana sawa, ndio maana bado ipo nafasi ya kugeuka. Mgeukie Mungu utake, yani usiwe ni mtu ambaye umeridhika tu na maisha yako. Ishi maisha ambayo yatakuwa ni kivuli kwa wengine. Kutakie neema na baraka nyingi sana za Kristo. Usiangalie tu mambo yako, usione tu usalama wako. Wakati mwingine angalia hata huzuni ya nchi yako, angalia huzuni ya ndugu zako ulionao, angalia huzuni ya watu wengine wanapoenda vibaya, waambie kwamba brother, pombe sio nzuri, brother, ulevi sio mzuri, maisha haya sio mazuri. Waambie ili watakapokwenda na kufikia hukumu wajue kwamba walionywa, kwa sababu kiasili atakayekuwa shahidi wa kila mtu baada ya kufa ni Injili tunayohubiri hii. Neema ya Kristo iwe nawe popote uliposikia sauti hii. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni nyikani njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Maranatha.